Mtazamaji wa Dream Media, dakika 90 zimetamatika hapa kwenye uwanja wa God's Bridge Mbalizi. Kulikuwa na mtanange wa kukata na shoka kati ya wenyeji Chuo cha Sayansi ya Afya Shirikishi Mbalizi pamoja na Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji Teku. Mchezo umetamatika kwa wenyeji kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na pembeni yangu ninaye kocha wa Mbalizi. Karibu sana, mmekuwa wenyeji na mmeshinda mchezo wenu huu wa kwanza. Pengine hebu tuambie kwanza utaanza kujitambulisha alafu utatuambia mmepokeaje ushindi wa hii leo na mna mechi moja imesalia marudiano. Ni kitu gani ambacho mnategemea kukifanya?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Matias Mwalembe, ni head coach kutoka Chuo cha Sayansi za Afya Mbalizi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia tumeweza kupata ushindi wa goli 2, na pia niweze kuwashukuru wachezaji wangu kwa sababu walifuata maelekezo ambayo mimi niliwapa, hivyo Mungu ameweza kusaidia tumeweza kupata ushindi. Na siri ya ushindi huu ni mazoezi na uwezo wetu mkubwa wa kucheza mpira. Nafikiri kikao cha kwanza kabisa pale Dream Media nilizungumza kwamba tulikuja mwaka jana kwa ajili ya kujifunza, lakini mwaka huu tumekuja kuchukua kombe. Hivyo tu. Na pia kitu kingine ambacho kilinipa hasira kidogo kama head coach ni barua ambayo ndugu zangu walituma kwenye group. Ile barua kidogo nafikiri majibu yake ndo haya hapa, sina cha kuzungumza, hivyo tu.
Nategemea kucheza mechi ya marudiano tena na Teku. Kitu gani tutegemee kwenye mchezo?
Cha msingi najua ndio hii ni knockout stage, home and away. Nimeshacheza mechi yangu ya nyumbani na hivyo na mechi ya ugenini. Mechi ya ugenini nitajiandaa vizuri, nitaingia kucheza kwa ajili ya kutafuta ushindi niweze qualify kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tumejiandaa na pia tutaendelea kujiandaa vizuri zaidi ili tuweze qualify na kwenda hatua nyingine inayofuata.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Kwa majina naitwa Raymond Michael Songo almaarufu Zeze, mchezaji wa Chuo cha Afya Mbalizi. Nikipenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Cha kwanza ni kufuata tu maelekezo ya nini walimu walikuwa wanatuambia kwenye game. Tulijiamini, tukaamini tunaweza. Kikubwa tukufuata maelekezo tu. Na nikitaka kuzungumzia kuhusiana na game ya marudiano, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaendelea kujiandaa zaidi na zaidi ili tuhakikishe tumequalify kwenda hatua ya nusu finali, maana msimu uliopita wa Dream tuliishia robo finali. Kwa hiyo this time tunaamini tunaendelea kuimprove hadi naamini tutafika finali inshallah. Kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu tu. Yes, na tulikuwa wazuri kwenye kutumia nafasi.
Shukrani sana. Shukrani na hongera sana.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Godwin Elias, kocha wa Teku. Mchezo leo aliojipanga hivi kidogo amepata matokeo mazuri. Sisi tunaenda kujiandaa na mchezo ujao, mechi bado haijaisha na nina imani tunaenda kumaliza mechi nyumbani.
Kuna kitu gani cha kuambia wachezaji wako pamoja na timu pinzani kuelekea mchezo wa marudiano?
Kwa upande mimi siwezi kuongelea timu pinzani, ila kwa upande wa timu yangu tunaenda kujiandaa vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi na kurudi na kupata ushindi.
Sawa, tunakushukuru sana.
Nashukuru.
Utajitambulisha tu, utazungumzia mchezo wa leo na namna gani tutakwenda kufanya kwenye mchezo wa marudiano.
Haya. Kwa majina naitwa Edward Honorius Mgunda, ni kapteni wa Teofilo Kisanji. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri kama tunavyofahamu kwamba mpira wa miguu na matokeo matatu. Imekuwa bahati kwao kupata matokeo katika mchezo wa leo. Na imani katika mchezo wa pili tutajipanga zaidi pamoja na benchi la ufundi ili tuweze kupata matokeo na kujiweka katika nafasi nzuri.
Naam, hao ni makocha pamoja na manahodha wa timu zote mbili wakizungumzia mchezo wa hii leo na pengine nini tutegemee kwenye mchezo wa marudiano. Kutoka hapa kwenye kiwanja cha God's Bridge Mbalizi, sina la ziada. Mimi naitwa Esau Gori na hii ni Dream Media. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele pindi tu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pindi tu tunapokuwa tunazipakia. Bye bye.